Barabara hii ambayo tumeiwekea jiwe la msingi ni barabara muhimu sana. Sisi tunaamini ni barabara itafungua fursa nyingi, itarahisisha usafiri, itachochea utalii, itachochea uzalishaji, lakini pia itapendezesha jiji. Na tumeambiwa hapa patakuwepo na taa za barabarani maeneo wanaoishi watu. Lakini naamini pia, na niwaombe TARURA, TANROADS na Wizara ya Ujenzi, ujenzi huo uambatane pamoja na upandaji miti, barabara ipendeze. Kwa hiyo taa za barabarani, lakini pia miti na maua. Na nazidi kuwaomba tena nyinyi watu wazuri, wananchi wa Arusha, endeleeni kutoa ushirikiano tukamilishe mradi huu haraka iwezekanavyo.
Alipo mipango, alipo mipango, asante, asante, asante.
Asante sana, asante sana. Sasa ndugu zangu wana Arusha, tunajenga barabara hizi kwa kweli kuhuisha maendeleo, ndicho tulicho hapa kuwafanyia. Mheshimiwa Rais halali usingizi kutafuta fedha pale ambapo za kwetu wenyewe hazitoshi, ili jiji hili lizidi kuwa kitovu kikuu cha uchumi katika taifa. Kwa hiyo tunataka kurahisisha usafiri, na niseme mapema kabisa, lengo la kuboresha barabara hizi sio kuongeza vifo. Kwa hiyo nataka niwakumbushe mapema kabisa madereva wa vyombo vya moto, vijana wetu wa bodaboda, wakumbuke kuwa wanabeba roho za watu na za kwao wenyewe. Ajali katika taifa letu zinatupotezea watu wengi mno, na wengine wanabaki sasa wamepata ulemavu wa kudumu. Zinaathiri sana nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo ni muhimu sana sheria za usalama barabarani zizingatiwe na kusimamiwa. Mwendo wa vijana wetu barabarani ni mkali mno, hata mahali ambapo ni pahatari, lakini kuna kuchomekeana chomekeana tu. Baadhi ya vijana wetu wa bodaboda hata zile kofia za kukinga maumivu ya kichwa hawavai, au wanapakizana, mnasema mishikaki, mishikaki binadamu. Mikanda ya usalama wetu kwenye magari hatuvai. Kwa nataka kutumia hadhara hii kuwaomba sana askari wa usalama barabarani, mtusaidie kusimamia sheria, watu wetu waweze kukaa salama. Lakini hata hivyo nitoe tahadhari, askari wetu wa usalama barabarani mnatufanyia kazi nzuri, lakini msiwaonee madereva, msiwadai rushwa, hili acheni. Ndugu zangu, mtosheke na mishahara yenu na biashara zenu, maana wengine tunawajua mnamiliki bodaboda na miradi mingine. Kwa msimamie sheria, lakini msiwaonee watu. Arumeru oye! Arumeru oye! Sasa yameelezwa mengi na mazingira ya wilaya hii na jiji la Arusha kwa ujumla. Mvua zilizonyesha hapa Arusha siku za karibuni ni kweli zimeharibu kabisa miundombinu ya barabara. Na nilipita barabara moja imenusurika, lakini mazao mahindi yamesombwa. Kwa hiyo nataka kuitaka TARURA muongeze kasi ya ukarabati wa barabara.
katika wilaya hii ya Arumeru. Ninataka barabara zipitike wakati wote. So, wakati tunafanya jitihada kubwa kuongeza mtandao wa barabara za lami, ninajua hiyo bajeti inayosubiriwa mambo hayatakuwa mabaya. Ndugu wananchi, serikali ya Mama Samia imefanya juhudi kubwa sana. Wakati anaingia madarakani, bajeti ya TARURA kitaifa ilikuwa shilingi bilioni 275 peke yake. Mwaka 2022/23 bajeti ya TARURA iliongezwa karibu mara tatu mpaka bilioni 771.8 bilioni. Mwaka ujao wa fedha utakaoanza mwezi wa 7, bajeti ya TARURA itakuwa shilingi bilioni 818.02. Na hii nataka kuonyesha tu jitihada za serikali ya Mama Samia kuhakikisha kwamba barabara zetu za vijijini zinakuwa bora zaidi na wananchi wetu wanasafiri bila bugudha. Haya aliyokuwa anasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ya akina mama na vijana kujiandaa mpaka uvae kaptula ndio uvuke, hatuwezi kuendelea namna hii kama taifa. Na kwa hapa Arusha, kwa mwaka ujao wa fedha tumetenga shilingi bilioni 19.5 kwa ajili ya TARURA. Kwa karibu kila halmashauri itapata zaidi ya bilioni 2, kuanzia bilioni 2.3, bilioni 2.5 kwa kila halmashauri. Mama Samia oye! Kwa hiyo ndio maana ninaitaka TARURA kwanza muangalie kwenye mabaki ya bajeti ya mwaka huu wa fedha kutoa kipaumbele cha juu kwenye barabara ambazo zimeharibika kuzunguka jiji letu la Arusha. Lakini nataka pia niwaombe wananchi, huko juu bado tunakata miti. Kwa nahimiza tena utunzaji wa mazingira. Huu mmomonyoko huu uliotokea baada ya hizi mvua ni kwa sababu huko juu tunakata miti. Kwa hiyo mmomonyoko wa udongo ndio huo unasomba kila kitu hata tulichokuwa tumeandaa. Kwa nawaomba sana sana, na viongozi wa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uko hapa na timu yako na wilaya zote, mkasimamie utunzaji wa mazingira katika wilaya zetu zote. Arusha oye! Arusha oye! Sasa kama nilivyosema, Arusha ndio jiji letu tegemezi kwa ajili ya sekta yetu muhimu ya utalii. Kwa naendelea kuwasihi wananchi, jitihada zetu za kutunza amani ya taifa letu, ukarimu wenu wa siku zote wana Arusha, mnakirimu wageni kweli kweli, na mimi nimeendelea kufaidi. Kila nikija hapa sitamani kuondoka. Ni jadi yenu, na waomba sana tulinde. Unajua ni vitu vidogo sana vinaweza vikakimbiza watalii. Mtalii mmoja tu akikwapuliwa pochi akienda huko anasema Tanzania nzima hakufai. Sasa sio Arusha ninayoijua mimi. Kwa naomba ndugu zangu tuendeleze huo utaratibu wetu wa kuwakirimu wageni. Lakini pia mdumishe tamaduni zetu nzuri katika mkoa huu wa Arusha. Katika siku ambazo nimekuwa hapa nimefaidi sana. Kuna ngoma za Wamasai, Kuna Wasonjo, kuna Wameru, nimefaidi kweli kweli. Na hizi zinavutia watalii sana. Kwa sio wote wanakuja kuangalia wanyama. Kuna utalii wa kiutamaduni, kuna utalii wa historia, kuna utalii wa ndege. Kwa hiyo tujitahidi sana. Kuna utalii hata wa Kiswahili. Ndugu wananchi, labda niwageukie TANROADS. Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa, na hususan TEKU, mkasimamie ujenzi wa barabara hii ikamilike kwa wakati. Najua mmeathiriwa na mvua, lakini bakizeni lengo la kumaliza ujenzi wa barabara hiyo kilomita 18 itakapofika mwezi wa 8, na muhakikishe barabara inakuwa ni ya viwango. Mmenionyesha picha pale nje nzuri kabisa. Nataka itakapokamilika basi Mheshimiwa Rais akija kuifungua au akipenda kutuma mmoja wa wasaidizi wake akute kweli ni barabara ya kiwango. Lakini nataka pia nitumie nafasi hii kumwomba mkandarasi. Umesema naitwa nani? Stiko? Steko. Nataka nitumie nafasi hii kuwaomba mkandarasi mambo mawili. Kila inapowezekana atoe ajira kwa vijana kutoka hapa Arusha. Wako vijana waaminifu wenye ari ya kufanya kazi, wapeni nafasi washiriki katika ujenzi wa miundombinu ya jiji la Arusha.